Yes, mimi naitwa Nicholas John. Wakati huu niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Jukumu letu la kwanza bwana sisi Data Sports ni kukupa wewe mtazamaji wetu taarifa bora kweli kweli ya michezo na burudani. Hasa kwa kutambua hilo, ndio maana tu wakati huu tunazungumza na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, ili aweze kutuambia kwa undani zaidi. Mambo yako mengi kweli kweli. Wakati huu ni wakati wa tetesi, nani anakwenda wapi, wapi anatakiwa nani, hivi na hivi, nani thank nani hivi, yani mambo mengi kweli kweli. Ranga Chivaviro ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kweli kweli kunako timu kadha wa kadha, lakini pia amehusishwa na Young Africans. Mambo ni mazito kweli kweli. Taarifa njema wana Yanga walivyoiona wakaona bana, vipi huyu kuna asilimia kubwa ya kuja hapa mitaa ya Twiga na Jangwani na kuaje, baada ya kuonekana na uzi wa kimataifa wa Young Africans, alafu location pale bwana akatagi Tanzania, Dar es Salaam. Mambo ni hatari kweli kweli. Tuko na Ramadhani Mbwaduke kama kawaida yetu, tukipata kitu huwa hatukurupuki, tunamtafuta Ramadhani Mbwaduke atueleze kiundani zaidi. Mzee, kwa hizi zinazoendelea, akipatikana ndani ya wananchi, kwanza tupe takwimu zake zimesimamaje huyu mwamba na ataongeza nini kwa wananchi? Usiondoke, tumsikilize Ramadhani Mbwaduke.
Ranga Pinieli Chivaviro mwamba haswa, na ameonyesha kiwango bora sana hivi karibuni, na huyu ni aina ya mchezaji ambaye kwenye soka huwa wanasema ni late bloomer, yani mchezaji ambaye wakati umri wake ukiwa umekwenda sana anang'ara zaidi. Ni kama vile Jamie Vardy waliokuwa Leicester City, au unaweza ukakumbushia Inter Milan ile ya Jose Mourinho, kulikuwa na striker mmoja hivi anaitwa Diego Milito. Yaani alikuja kufahamika na kufanya mambo makubwa wakati tayari umri umechanganya changanya hivi miaka 28 kwenda juu huko. Wakati matarajio ni kwamba wachezaji nyota wanaanza kuonekana tangu na miaka 20. Sasa Ranga Pinieli Chivaviro unaweza kusema naye ni late bloomer kwa sababu hivi sasa mwaka huu anatimiza miaka 30, lakini ndo mwaka ambao amewasha moto kwelikweli kiasi kwamba anahitajika na timu nyingi. Huyu ni nazungumzia striker wa klabu ya Marumo Gallants ambayo mpaka sasa imeshateremka daraja kule Afrika Kusini. Lakini Chivaviro sorry, alifanya vizuri sana kwenye ligi ile kwa sababu katika top scorers wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL mpaka mwisho wa msimu ni kwamba kinara alikuwa Khanyisa Mayo yule wa Cape Town City ambaye alifunga mabao 12 hana penalti, lakini alifuatiwa na Peter Shalulile yule Mnamibia wa klabu ya Mamelodi Sundowns, yeye amefunga mabao 12 pia, lakini mawili amefunga kwa penalti. Lakini watatu kuna mwamba mwingine tena, yeye amefunga mabao 11 wa klabu ya Orlando Pirates. Hapa namzungumzia huyu mwamba huyu anaitwa, ngoja tuandike hapa, nilishasema kuna Mayo, yeye mabao 12 hana penalti, lakini wa pili alikuwa Peter Shalulile, Shalulile naye mabao 12, lakini huyu wa tatu ni ule Monnapule yule wa klabu ya Orlando Pirates. Huyu tunazungumzia Monnapule Saleng, yeye ana mabao 11. Sasa wa nne ndio Chivaviro mwenyewe mwamba huyu wa Marumo Gallants, yeye amemaliza na mabao 10. Lakini mabao 10 yake mawili aliyafunga kwa penalti na alicheza mechi 19 kuyafunga mabao kwa timu yake, alicheza mechi 19. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani alivyokuwa na kiwango kizuri cha upachikaji mabao, kwa sababu hata ukichukua kuna kitu kinaitwa goals per match, yani wastani wa mabao kwa kila mechi, utaona mabao 10 katika mechi 19, hapo utakuta unapata wastani wa karibu 0.5. Tunaweza kusema around ya 0.6, 0.6 kwa sababu 0.555 na kadhalika. Sasa 0.6 kwa tafsiri Cisco na watazamaji wako, kwa kuwakumbusha tu ni kwamba kipimo cha mshambuliaji mzuri ni kwamba ukichukua mabao ukigawanya kwa idadi ya mechi ukipata 0.5 tunasema mshambuliaji bora. Ukipata 0.75 kwenda juu tunasema mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Sasa Chivaviro katika mabao aliyofunga kwa Marumo Gallants kwa mechi 19 mabao 10, unajikuta anaangukia katika kundi la washambuliaji bora kuelekea washambuliaji bora wa kiwango cha dunia ambacho ni 0.75 and above. Huyu ndo mwamba Chivaviro. Lakini kumbuka mabao haya anafunga kwenye PSL, ligi kuu ya Afrika Kusini, ambayo hivi sasa tunapozungumza Ni ligi kuu bora nambari 4 kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikiwa na alama 114. Kumbuka namba 1 Morocco ina alama 180, ya pili Misri alama 167.5, ya tatu Algeria alama 134, ya nne ligi kuu ya Afrika Kusini ambayo ina 114, ya tano Tunisia alama 101, ya sita ndo Tanzania alama 56.5. Sasa Chivaviro anakuwa mfungaji bora namba 4 kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini. Tusiseme namba 4 kwa sababu 12, 12, 11, ukiangalia kwa idadi ya mabao yeye ni wangapi? Wa kwanza hao wenye mabao 12, wa pili huyu mabao 11, wa tatu yeye mwenye mabao 10. Kwa hiyo ni mshambuliaji bora bora sana. Kwa nini anahusishwa na Yanga? Ndiyo, anahusishwa na Yanga kwa sababu ya kiwango chake bora alichoonyesha msimu huu wa ligi kuu ya Afrika Kusini uliokamilishwa hivi karibuni na Mamelodi kwa mabingwa. Lakini sio hilo tu, kile alichokifanya katika kombe la shirikisho, Chivaviro na timu yake ya Marumo Gallants walifanya maajabu, kwa sababu wao katika ligi kuu ya Afrika Kusini ilionekana kana kwamba wamekubali yaishe, nguvu zao zote wakazielekeza katika ligi ya mabingwa, katika kombe la shirikisho barani Afrika, si ndio? Sasa katika ushiriki wao kwenye kombe la shirikisho, Marumo Gallants walitoa mpya, kwa sababu licha ya kuyumba sana kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, lakini kwenye kombe la shirikisho hasa wakitumia maarifa ya wachezaji wao nyota akiwemo Chivaviro, Marumo Gallants walifika mpaka hatua ya nusu fainali, wakaja wakatolewa na Yanga. Alichangia pia kufika hatua hiyo ni pamoja na Chivaviro ambaye alimaliza michuano hii akiwa amepachika mabao 6 na hivyo kuwa wa pili nyuma ya top scorer, mfungaji bora tunazungumzia Fiston Kalala Mayele wa Yanga ambaye alimaliza na mabao 7 akawa mfungaji bora. Namba 2 akawa Chivaviro, yeye mabao 6. Lakini mabao hayo 6 Chivaviro ameyafunga baada ya kucheza mechi 9 za timu yake. Mechi 9. Mechi 9. Kumbuka timu yake ilifika hatua ya nusu finali. Kufika hatua ya nusu finali maana yake mechi zote zilizocheza zilikuwa 10. Kwa sababu kuna 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali, 2 hizo za nusu finali ambayo walikutana na Yanga. Sasa katika mechi hizi 9 yeye alicheza kwa dakika 715. Lakini katika dakika hizi 715 ndo akapachika mabao hayo mangapi? 6. Hii unaona kabisa kwamba ni wastani mzuri sana wa mabao, kwa sababu ukichukua kuna kitu tunaita minutes per goal, yani dakika ngapi anatumia kufunga mabao, utakuta ni anafunga bao kila dakika 119.2. Hiki ni kiwango kizuri sana. Sasa sio hilo tu, katika kombe la shirikisho vile vile Chivaviro ameonyesha ubora mwingine akiwa anatumiwa zaidi kwenye klabu yake ya Marumo Gallants kama mshambuliaji pekee pale mbele, wakiwa anatumia mfumo wa 4-2-3-1 au wakati mwingine wanatumia mfumo wa 4-4-2. Basi pale mbele pale anakuwa na mwenzake, kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Let's Kwapeng, ndio walikuwa wakicheza wote. Sasa Chivaviro mbali na kufunga hayo mabao, lakini kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho katika mechi 9 katika dakika 715 alizocheza alionyesha ubora mwingine uwanjani. Kumbuka yeye ni mshambuliaji, lakini katika eneo la kiulinzi kucheza wakati ambapo timu inakuwa haina mpira aling'ara sana pia ndani ya Marumo Gallants, kwa sababu kwenye masuala ya ulinzi kuna vitu tunaangalia, kuna kitu kinaitwa tackling, kuna kitu tunaita interception, lakini pia kuna kitu tunaita clearances na kuna kitu kinaitwa block. Haya yote ni viashiria vya majukumu ya kiulinzi. Tackling ni kuingia uvunguni, kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Yeye hizi alizifanya mara 4 japokuwa yeye ni mshambuliaji. Lakini pia kuna kitu kinaitwa interception. Interception ni kutime mpira, wapinzani wanapasiana, wewe unauwai unauchukua, au anatuliza tu mpinzani mmoja wapo unauchukua, au anaudribble anaukokota, unamzidi maarifa unauchukua. Hiki ni kipimo kimoja hapo cha ulinzi. Sasa hii interceptions alizifanya 2. Lakini kuna kitu kinaitwa clearances, ni kubutua mpira, kuondosha katika eneo hatarishi ili kuifanya timu yako isikumbwe na hatari hiyo. Yeye amefanya 2. Kumbuka huyu ni mshambuliaji wa kati bwana Sisco na watazamaji wako. Lakini pia hicho kinachoitwa block. Block ni kuzuia mpira ambao wapinzani wameupiga umelenga lango lenu, ambao usipozuiwa unaweza kusababisha bao. Yeye amefanya hivyo mara mbili. Kwa hiyo unaona hapo, ingawa yeye ni mshambuliaji, lakini bado amekuwa akifanya majukumu haya ya kiulinzi kwa ufasaha sana. Lakini sifa nyingine ya Chivaviro ambayo imemfanya ahusishwe na Yanga, ambao walionekana kabisa wanaonyesha interest kumtaka, na sio peke yao Yanga, kutokana na kiwango alichokionyesha kwenye kombe la shirikisho na ligi kuu Afrika Kusini. Azam pia wametajwa, walihusishwa mwanzoni, sio wao peke yao. Baadhi ya vyanzo pia vimeitaja Simba, sio wao tu. Baadhi ya vyanzo vimeitaja Richards Bay, timu kule ya Afrika Kusini, sio wao tu. Imetajwa Orlando, mpaka sasa inahusishwa na Chivaviro. Sio wao tu, wametajwa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwenye ligi kuu Afrika Kusini ya PSL. Sio wao tu, wamehusishwa mpaka Al Ahly ya Misri, na sio wao tu, wamehusishwa mpaka Zamalek ya Misri. Angalia timu zote hizi zimekuwa zikimtamani Chivaviro kwa sababu ya hizo sifa, baadhi nimeshazieleza, lakini nyingine ni pamoja na ukweli kwamba yeye katika michuano kwa mfano ya kombe la shirikisho hii ya CAF, kombe la shirikisho, katika hizo dakika 715 alizocheza alikuwa amepiga mashuti 28. Katika mashuti 28, 17 alikuwa yamelenga lango na ndio ambayo yalimwezesha kufunga mabao 6. Lakini pia ni mzuri katika kuruka juu. Urefu wake yatajwa kati ya futi 5 inchi 8 na futi 6. Kwa hiyo ana maumbile, body morphology ya kuweza kusumbuana mabeki. Lakini sio hilo tu, yeye katika dribbling pia yuko vizuri sana katika hicho kitu kinaitwa dribbling. Kwenye hizo mechi alizocheza 9 amefanya kwa mafanikio dribbling, kukokota mpira mara 9. Lakini sio hilo tu, ana kitu kingine. Mwamba huyu Chivaviro ni mtata. Kama ni mshambuliaji unalinganisha na kuna mshambuliaji mmoja hivi mwenye asili ya Brazil, lakini aliwahi kuchezea timu ya taifa ya Hispania, lakini alishawahi kuchezea Atletico Madrid, baadaye Chelsea kabla ya kuondoka. Diego Costa alikuwa mshambuliaji mzuri sana, lakini mtata. Mtata kwa maana kwamba mabeki huwa wanahangaika kwelikweli, anawasumbua, anacheza faulo kwa sababu hataki kufanyiwa utemi, bali naye pia huonyesha utemi katika kuhakikisha anaipa ushindi timu yake. Sasa Chivaviro naye ana sifa hiyo. Kivipi? Ukifuatilia katika timu ya Marumo Gallants kwenye hizi mechi walizocheza kuanzia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho mpaka nusu fainali walioishia mechi 10, yeye alikuwa ndo kinara wa faulo ndani ya Marumo Gallants. Alikuwa ameshacheza faulo 28 wakati wapinzani wamemchezea faulo 12. Hebu fikiria, yeye mshambuliaji kinara kucheza faulo 28, yeye kachezewa 12. Unaweza ukaona ni mshambuliaji wa namna gani. Kwa mfano, siku Marumo Gallants wanacheza na Pyramids katika mechi mojawapo ya robo fainali walioanzia kucheza kule Misri kabla ya kumalizia kule Afrika Kusini. Hiyo mechi ya kule Misri iliisha 1-1 na bao moja alifunga yeye Chivaviro. Katika mechi hiyo Chivaviro alicheza faulo 3 katika mechi hiyo ambayo walicheza dhidi ya Pyramids ya kule Misri. Siku hiyo aligusa mpira mara 48 kuonyesha kwamba anajua namna gani ya kuupambania mpira. Pasi alitoa 29, lakini alipiga mashuti 4 kati ya mashuti 8 ya timu yake, yeye alipiga mashuti 4. Huyo ni Chivaviro. Unaweza kuona namna gani alivyokuwa mwamba kwelikweli. Katika mashuti aliyopiga matatu alilenga lango Chivaviro, kuonyesha ni namna gani alikuwa msumbufu kwa Pyramids, na kwa sababu ya kutolewa kwa Pyramids, Marumo ikafuzu kwa hatua ya nusu finali ambayo alikuja kukumbana na Yanga. Sasa siku alipocheza na Yanga kwa Mkapa hapo, Yanga alijitahidi kumkabili vya kutosha, kwa sababu inaelekea kulikuwa na maelekezo maalum kuhakikisha kwamba haleti madhara yeye Chivaviro ambaye mgongoni ni namba 8. Lakini katika mechi ya marudiano kule Afrika Kusini, uwanja wa Royal Bafokeng, of course Yanga walishinda 2-1. Mpaka dakika 90 hivi wanaongoza 2-0. Lakini Chivaviro katika harakati zake akapiga kamba nyingine. Lilikuwa ni bao la kichwa kuelekea dakika za nyongeza 90 plus. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba yeye ana sifa zile sifa maarufu zile kwa ajili ya washambuliaji wanapokuwa katika lango la wapinzani. Ni kivipi? Yeye kama ilivyo washambuliaji wote wenye kaliba yake ya kupiga kufunga mabao kwa idadi niliyoitaja kwa kiwango kizuri, kuna kitu wanasema sharp Sharpness. Yeye ni sharp kweli kweli, maanake kuwa mwepesi katika kufanya maamuzi. Akishaliona lango la wapinzani, mwepesi kutumia hiyo fursa. Lakini pia ile wanasema lethal touch. Hii washambuliaji wote wazuri wazuri wanakuwa na sifa hizi, miguso sumu. Akiupata wapinzani wakizubaa tu amemaliza. Lakini pia kuna kitu kinaitwa utulivu. Utulivu awapo katika eneo la wapinzani, kwa sababu hili ni jambo la msingi sana katika kutumia hiyo fursa na kufunga. Vinginevyo ukikosa utulivu unaweza kupata nafasi usifunge. Chivaviro anazo sifa zote, na mara nyingi pale Marumo Gallants miongoni mwa namna ambavyo alikuwa akitumika ni pamoja na, kwa mfano Bwana Sisco na watazamaji wako, uwanja hapo nimeugawa, alafu huko ndo lango la wapinzani. Basi yeye katika ule mfumo wa 4-4-2 alikuwa akicheza yeye na Let's Koapeng, yeye anasimama kama hapa namba 8, Koapeng anakuwepo hapo, lakini kwa maana kwamba wakishambulia anakuwepo huko yeye katika kuongeza, katika kufanya mashambulizi akiongoza yeye kama mshambuliaji kinara, halafu huyu mwenzake anakuja kuwa second striker, mshambuliaji wa pili. Lakini pia wakati mwingine walikuwa wakitumia Marumo Gallants, wamekuwa wakitumia mfumo wa 4-2-3-1. Huyu mmoja anakuwa yeye ambaye muda wote anakuwa busy katika kukimbia nyuma ya mabeki wa upinzani ili kutengeneza nafasi, kujitengenezea nafasi aletewe na mawinga wake au wachezaji wa pembeni au hata viungo, na matokeo yake aweze kuwadhuru wapinzani kwa kupiga mashuti mbalimbali. Lakini pia wakipata kona na mipira ya kutenga amekuwa akiitumia, akichezeshwa zaidi na viungo kama Selimpilo Ngema, kina Laki Mohomi, lakini washambuliaji wa pembeni, viungo washambuliaji wa pembeni kina Lesiba Nku, lakini pia kina Letsi Koapeng. Lakini mbali na Letsi Koapeng kuna Otladisa, Katlego Otladisa akitokea huko kushoto. Wote walikuwa wakimlisha vyema na kuleta madhara. Sasa jitihada zake hizi na baadhi ya vitakwimu nilivyokupa ndivyo ambavyo vimefanya timu nyingi zimtolee macho Chivaviro kadri nilivyozitaja. Sasa je, swali, atatua kweli Yanga? Na Yanga kweli wana mpango hasa wa kumpata kikweli kweli, au wanatishia tu wapinzani wao, wanatishia nyao? Lakini kadiri alivyoonekana hivi karibuni Bwana Sisco, kama ulivyotoka kusema, akiwa na jezi ya Yanga, inaonyesha kana kwamba kweli huenda mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara wana fainali wa kombe la shirikisho, pengine wamerusha rasmi kete yao na sasa wanaendelea kuendeleza mikakati ya kujaribu kumpata kweli kama ambavyo timu nyingine zinafanya. Cha msingi tu ni kuona je, watafanikiwa. Wakifanikiwa, maana yake Chivaviro atakuja kuongeza makali katika safu ya ushambuliaji ya Yanga. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa wamejipendelea Yanga kwenye kombe la shirikisho. Mfungaji bora ni Fiston Kalala Mayele, wanaye, na inasemekana wanarekebisha mambo yao fulani fulani, ataendelea kubaki. Sasa akibaki Mayele halafu wamlete huyu mwamba anaitwa Chivaviro, itakuwa vipi kwa wapinzani? Itakuwa vipi kwa timu iliyoshika nafasi ya pili Simba, timu iliyoshika nafasi ya tatu Azam, timu iliyoshika nafasi ya nne Singida, ya tano Ihefu na nyinginezo huko kina Namungo, Geita Gold, KMC, JKT waliopanda msimu huu, KMC na wengineo, itakuwa vipi? Bila shaka itakuwa changamoto kweli kweli, ushindani kweli kweli. Na kwenye michuano ya kimataifa je, itakuwa vipi msimu ujao pindi Yanga kama, hapa nasisitiza kama, maanake bado haijathibitika na wala Yanga hawajatoa taarifa rasmi kuhusiana na huyu mwamba. Kama watashinda vita, kwanza watamhitaji, halafu kweli wakafanya hizo jitihada, halafu wakawashinda wengine, wakawashinda Kaizer Chiefs, wakawashinda Orlando, wakawashinda Al Ahly, wakawashinda Zamalek na wengine waliotoka kuwataja, maana yake safu ya ushambuliaji ya Yanga itakuwa inatisha zaidi. Kumbuka mfungaji bora kwenye kombe la shirikisho Mayele, mfungaji bora namba 2 kwenye kombe la shirikisho Ranga Pinieli Chivaviro. Hilo ndo ambalo naweza kusema kuhusiana na huyu mwamba. Kama kweli Yanga watampata, naona atawasaidia, ama kwa kucheza kama twin striker wakiwa washambuliaji pacha yeye na Mayele, au kwa sababu huyu anaweza kucheza akitokea kushoto, akitokea kulia, na mara nyingi hizi rotation akitokea kushoto, akitokea kulia na katikati, na hizi rotation yani mizunguko amekuwa akifanya sana na kutengeneza kile tunasema unpredictable movements zinazowapa shida wapinzani katika kumzuia na mwishowe kuwatengenezea nafasi wenzake wafunge au yeye mwenyewe.
Maana yake ataongeza balaa zaidi dhidi ya wapinzani wa Yanga msimu ujao. Swali ni je, kweli watafanikiwa kumpata? Maana wanaomuhitaji pia ni vigogo, kwa sababu ukitajiwa timu kama Al Ahly, kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, ikifuatiwa na Wydad Casablanca ya Morocco. Wanapotaka Wydad, wanapotaka Zamalek, wanapotaka Kaizer Chiefs, hawa wote hizi klabu unazozitaji zina msuli wa kifedha, financial muscles zipo vizuri. Wanapomtaka Orlando Pirates, je, Yanga wataendeleza vita hiyo na kumuhitaji? Nasisitiza, wakimpata atawasaidia sana, japokuwa umri umeshaenda, lakini makali yake ndio yamezidi msimu huu, na ndio maana anatakiwa na timu nyingi. Basi kwa kueleza yote haya, nadhani Bwana Sisco nimejaribu kufafanua mawili matatu kuhusiana na ulichoniuliza juu ya huyu mwamba Ranga Pinieli Chivaviro mzali.
Hakika mzee wa data bwana, umezungumza mengi mazuri, na Waswahili wanasema kwenye kizuri ukizungumza sana pia unaweza kuharibu kabisa maana ya kile ambacho kimezungumzwa. Kwa hiyo mimi nisiwe mnenaji sana, lakini niwakaribishe watu tu kwenye Instagram ya Ramadhani Mbwaduke. Bana, huko unapata vitu vizuri kweli kweli. Ingia Instagram, andika Ramadhani_Mbwaduke upate taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Mimi sina la ziada, napatikana pia Instagram kwa jina la SiscoJ_5. Njoo tupige stories za michezo na burudani. Wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.